Aliye mbele yako ni shabiki wa klabu ya Yanga, ni mwanachama wa klabu ya Yanga, amekuja kuanikiza hapa kutaka klabu yake aione ikikata tiketi ya kwenda nusu fainali kwa mara ya kwanza, naye awe kwenye historia. Jina lako nani? Shabiki wa Yanga kutoka eneo gani la Tanzania? Karibu.
Asante. Jina langu naitwa Musa Mchicha, ni mwanachama wa tawi la Yanga Mbagala Mchikichini pale Mtini, ambao tunapatikana wilaya hii ya Temeke, na mimi ndio msemaji wa matawi yote ya kanda ya Temeke. Unaona bana, leo tumekuja kwa wingi namna hii kuja kuanikiza kuiona timu yetu ikikata tiketi ya kwenda kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Niseme tu kwanza, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile ambacho anachokionyesha, juhudi zake za dhati kabisa ambazo anazifanya ili kuhakikisha soka letu na timu zetu zinafanya vizuri kimataifa. Sisi kama Yanga Afrika tumekuja kupeperusha bendera kweli, sio kimagumashi. Tunapeperusha bendera ya Tanzania kweli kweli, sio kimagumashi kwamba inapeperuka. Tunapeperuka, bendera inapeperusha kiukweli ukweli, sababu sisi sio kama wengine.
Wengine kina nani hao?
Kuna watu juzi hapa tayari washaaga mashindano Simba Sports Club.
Simba.
Unajua siku zote katika maisha mnapokwenda kuzika msiba wa Kiislamu, mnaweza mkaongozana wewe na mkeo wote mkaenda msibani, lakini mkifika msibani mama atabaki nyumbani, mwanaume ataenda makaburini kwenda kuzika. Sisi Yanga Afrika tunaobeba msiba tunakwenda makaburini kwenda kuzika. Mama Simba Sports Club anabakia nyumbani.
Mama?
Simba Sports Club anabakia nyumbani.
Mama?
Simba Sports Club anabakia nyumbani.
Sasa hivi bwana, nchi hapa ilipofikia, nchi imechafuliwa juzi. Kwa hiyo Yanga wanatamba hapa kwamba wanataka kuifuta nchi ikae sawa sawa. Ukiwa na maana kwamba Yanga anashinda leo dhidi ya Rivers, mnakwenda nusu finali. Ukitazama ubora wa kikosi chako cha Yanga, Rivers anakufa ngapi hapa?
Rivers amekoswa tatu.
Ndio amekosa.
Wamekoswa tatu kwa sababu anaweza kupigwa hata mkono.
Amepatwa.
Yeah. Kwa sababu sisi Yanga Afrika sasa hivi, unajua katiba ya Yanga Afrika inasema kwamba malengo makuu ya Yanga Afrika ni kuchukua taji kwenye kila tournament anayoshiriki. Si unaelewa? Kwa hiyo sisi lengo letu sio kufika robo finali tukashangilia, no. Sisi lengo letu kuchukua taji lenyewe la kombe la shirikisho.
Sasa bwana mkubwa, wanasema nyinyi mnacheza mashindano madogo, ndio maana mna kelele. Yaani nyinyi mnacheza na Rivers, Rivers ni majimaji ya Nigeria. Nyinyi hamwezi kucheza na Wydad wala Raja Casablanca. Wanatamba nyinyi mpo kwenye mashindano madogo.
Sisi hatuko kwenye mashindano madogo. Sisi tuko katika mashindano makubwa. Lenki zile zile, lakini kinachotofautisha kwamba tuliteleza tukaondoka, lakini sio kwamba labda tuko katika mashindano madogo. Sisi kama Yanga Afrika tunawaambia tunawataka Wydad au tunawataka Raja Casablanca waje hapa kwa Mkapa.
Mashindano haya au mashindano gani?
Yoyote yale, hata kama waandae kombe lolote lile pale, watushirikishe na zile timu ambazo wao walikutana nazo, afu sisi tutakuja kuona cha mtema kuni hapa.
Super League wapo wenzenu.
Wapo Super League, kwa sababu Super League tunaandikiwa barua.
Na nyinyi mmeomba nasikia.
Wao Super League
Mkamtuma mheshimiwa akawaombee.
wao wameandikiwa barua, bwana unaomba kushiriki. Wangeweka mashindano kama labda wangefanya mimi ni mdau wa mpira na napenda kuzungumza hili kwenye media ili labda watu wanaohusika na swala la mpira waelewe. CAF wameyumba kwenye swala hili kwa sababu unapoikaribisha Super Cup alafu kaishusha Super Cup ina pesa nyingi sana kuliko Champions League. Ina maana unaishusha hadhi Champions League na kuipesha Super Cup. Wangefanya kitu kimoja. Kama mimi ningekuwa mimi ndo rais wa CAF, ningefanya kitu kimoja. Ningeileta Super Cup ije, ningekubali Super Cup ije, lakini ningesema kwamba timu itakayeshiriki kwenye Super Cup lazima ifuzu kwenye mashindano ya CAF, kwa maana hatua ya makundi, iwe Confederation Cup ama Champions League. Tunachukua timu 16 zinatoka huku na timu 16 zinatoka huku, tunaziunganisha, tunapata timu 32, tunakwenda kucheza Super Cup League ambayo ingeleta impact kubwa kwa klabu yoyote ambayo itafuzu katika hatua makundi kupata pesa nyingi na kujikimu kiuchumi na kufanya mambo mengine ambayo yanaweza yakalinua soka la Afrika. Kwa sababu leo hii Simba hata kama akishuka daraja atakwenda kushiriki Super League. Ahali ashuke daraja atakwenda kushiriki Super League kwa sababu ya pointi zake alizokuwa nazo. I make sense. Mpira unachezwa kwa kushindana. Unapomchukua mtu ambaye kashuka daraja unakwenda kumchezesha Super League inakuwa sasa na hakuna. Mfanye mtu ambaye anakuja kwenye Champions League ama Confederation Cup aende akashiriki Super League. Mimi naamini kwamba kombe la Afrika lingekuwa na thamani kubwa na hata ile kombe la Confederation Cup lingekuwa na thamani kubwa.
Bwana, hii rangi uliojipaka hii yote imepakwa maeneo tu machache.
Yote.
Shemeji yote?
Ni kweli, ni yote sisi wananchi na tuna jambo letu.
Nani kakupaka yote hii?
Shemeji yenu hapo.
Mama naona mpaka rangi yote.
Kwa sasa sisi ni wanachama kabisa, yani sio mashabiki. Sisi ni wanachama wa Yanga Afrika. Kwa sisi yani kwamba kwa kifupi niseme hivi, kwa Mkapa hatoki mtu, lakini kwa Mohamed wa tano katoka mtu.
Wamekufa wawili. Yaani ukitaka kuamini wale kundi lao lilikuwa bovu, kundi lao bovu, wote wametoka. Raja nje, Simba nje. Sisi Yanga Afrika, Monastiri bado anapeperusha bendera na sisi bado tunapeperusha bendera. Young Africans ndio klabu bora ya CAF kwenye Confederation Cup mpaka sasa hivi. Tumempiga mtu ugenini na tumekuja hapa tunampiga mtu, tunamtaka Piramidi, sio Marumo Gallants, tunamtaka Piramidi aje hapa. Tunamkunguta, tunakwenda kwao tunamkunguta, alafu tunaangalia hao ambao wanajikuwa. Sisi tunataka kombe. Sisi hatutaki kufika nusu finali, sisi tunataka kombe lenyewe lije hapa Afrika.
Jana amelalamika hapa Rivers amefanyia mambo sio hapa. Rivers amelalamika kwamba gari yao imevunjwa vioo si na nini. Haya mambo haya
Hizo ni propaganda Nigeria wanataka
za kwao wa Nigeria wenyewe. Kwa gari wao wamevunja wenyewe wana
propaganda kwa sababu si inawezekana watu wa Simba, sababu tushaona watu wa Simba wanakuja namwambia engineer hafai. Engineer unaweza kusema engineer hafai, kati engineer anawalaza watu na viatu kila siku tunamuona. Engineer ndo kamfanya mpaka babla akaondoka.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.